Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad mattasalat al-uyun bin nadhar wa tazakharafat al-arduna bil matar wa hajja hajjun wa i'tamar wa labba wa halaqa wa nahar wa tafa bil baiti al-atiqi wa qabbala al-hajar wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kukutana na ndugu zetu katika kipindi muhimu kama hichi, kipindi cha kuzungumzia masala yanayofungamana na jambo ambalo kwamba ni muhimu sana, nalo ni jambo la udhiya. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awazidishie, Mwenyezi Mungu awafungulie zaidi hawa waliokuwa ni sababu ya sisi kukutana katika kipindi kama hichi, kupata kuelezana mawili machache yanayofungamana na al-udhiya. Udhiya ni kitu ismun lima yudhbahu minan ni'ami yawma an-nahri wa ayami tashriqi taqarruban ila Allah. Twaweza kueleza kwamba udhiya au idhiya imekuja bidhammi alhamzati wa kasriha. Waweza kutia dhamma hamza udhiya au idhiya ma tashdidi yai wa takhfifiha. Udhiya, udhiya na ilhiya na ulhiya na ilhiya, yote ni sawa. Ni kitu ambacho kwamba chachinjwa au ni kichinjo kinachochinjwa katika wanyama maalumu katika siku maalumu kwa lengo maalumu. Wanyama maalumu ni an-ni'am, mbuzi na kondoo, ng'ombe na ngamia, na wengine wakaongezea na jamusi, nyati. Lakini usisikie nyati ukaenda ukamtafuta huku Kenya, waate wale wale nyati wa Kimasri na wa Kihindi. Hawa wa kwetu watakutinda wewe badala wewe kuwatinda wao. Ndo wanyama maalumu. Siku maalumu ni yauma nahri, siku ya mwezi 10 wa mfungo tatu. Yauma nahri ni mwezi 10 wa mfungo tatu kwa mujibu wenu nyinyi. Mwezi 10 wa mfungo tatu ndio siku maalumu, na kwa lengo maalumu ni takaruban ila Allah, iwe lengo ni kuikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa itakuwa ni kwa lengo la kufurahisha maskani au kufurahisha familia tu, haitoitwa udhiya. Na al-asli qabla al-ijma'i ni alkitabu wa sunna. Imethubutu udhiya katika Qur'ani na imethubutu katika sunna za hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Miongoni mwa aya ambazo kwamba zimekuja zikazungumzia masala ya udhiya au udhiya au idhiya au idhiya, fasalli li rabbika wanhar, sali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na uchinje kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wanhar li rabbika. Na hapa imekuja maana nahri. Asli ilikuwa watu wakichinja ngamia, kwa sababu ngamia la yudhbah bal yunhar. Ngamia ni tofauti katika kumtinda mbuzi na kondoo na namna ya kutindwa ngamia. Ngamia yunhar, yani hudungwa kisu hapa katika nahari hii, katika gorombo lake. Pia imekuja nahar ni kukata yule mnyama lile gorombo lake. Na katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam iliyopokewa iko kwenye Sahihi Muslim kwamba yeye Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam dhaha bikabshaini, alichinja kondoo wawili, amlahaini, walo weupe, akranaini, wenye pembe. Na Wanazuoni wameelezea kwamba ikiwa hayawani huota pembe, basi mwenye pembe huwa ni mzuri kushinda asokuwa na pembe. Lakini kuna hayawani asili yao hawaoti pembe. Kwa hiyo usiwe na haja kutafuta lazima pembe, lazima pembe, lazima pembe, lazima pembe. La, ikiwa hayawani huota pembe, wenye pembe huwa ni bora zaidi kuliko ambao hawana pembe. Kadhalika hadithi iliyopokewa na Nana Aisha radhiallahu anha atuambiao anna nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallama qala ma min amali ibn adama yawma an-nahri ma amila ibn adama, ma amila ibn adama, hajafanya au hakufanya au hafanyi, ma amila, hakufanya ibn adama yawma an-nahri min amalin, kutokamana na amali yoyote ya kheri, ahabba ila Allahi, yapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu, ahabu ila Allahi min iraqati dam, kuliko kutawanya damu, kuliko kumwaga damu, yani kuliko kuchinja mnyama. Maanake lazima tuweke sawa, isende mtu akamtawanya damu mwenzake, kumchinja mnyama. Kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaelezea, wa innaha, na hakika huyo mnyama, la ta'ti yauma alqiyama, atakuja siku ya Kiyama, biquruniha wa adhlafiha, na pembe zake na kwato zake. Yani atapimwa uzito wa ule mnyama, kila akiwa mzito thawabu zitakuwa nzito, kila kikiwa chepesi chepesi na thawabu zitakuwa nyepesi. Wa inna dama, na hakika ya ile damu, yaqa'u min Allahi, yatuka, yani yapatikana, yawa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bimakanin, sehemu kubwa, sehemu nzito, sehemu tukufu, kabla an yaqa ala al-ardhi, kabla haijafika ardhini ishakuwa ina nafasi kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fatayibu biha nafsa. Kwa hiyo Mtume swalla sallam asema usione ugumu, usione ubakhili, kanena akitatosha hichi, atosha huyu. Kila ukiweza kumtindalo kuwa bora zaidi ni bora zaidi kwako wewe. Yani leo ukiulizwa wewe upewe mshahara 100,000 au 50,000, sema 50,000 nitosha mimi, utataka zile. Kwa hiyo ujue kwa namna unavyojichinjia, kesho utajuta ikiwa ulikuwa waweza kuchinja alokuwa bora zaidi ukachinja waduni zaidi. Kadhalika kuna habari pia imekuja, adhimu lahayakum, watukuzeni, yani wafanyeni wakubwa, wafanyeni wazito, wafanyeni wazuri. Lahayakum, udhiya wenu, wale hayawani mtakao kuwachinja. Fa innaha ala sirati matayakum. Maona sasa, atatusaidia katika sirati, kwenda kwetu, kupita kwetu, kufika kwetu, kutembea kwetu, ni msaada mkubwa. Wewe ukiwa utakuwa una kijinyama kizito, kigonjwa gonjwa, kihafifu hafifu, kitakusumbua, lakini ukiwa na nyama la kisawasawa chapchapu. Nini hukumu ya udhiya? Udhiya hukumu yake ni sunnatun muakkada. Kwa madhhabi ya Imam Shafi'i ni sunna muakkada, japokuwa mtu uko Mina, hata kama saqa alhadiya, amepeka hadi ya mbaligha alkaaba, ni sunna kwake yeye kutinda udhiya. Wengine wakatuambia ni sunna tukifaya, kwamba katika familia ikifanya yatosheleza. Wengine wakatuambia ni wajib. Wengine wakasema ni wajib bitayini, kwa mambo mawili.
Udhiya huwa ni wajibu katika madhhabi ya Imam Shafi kwa mambo mawili: bitayini, ukiainisha ukasema hadhihi udhiyati, huyu ndiye mbuzi wangu nitakayemchinja mara hii, mimi nitatinda mbuzi kama huu siku ya Idi ya mfungo tatu. Au binadhri, au kwa kuweka nadhiri, nimeweka nadhiri lillahi alayya an udhahi, nimeweka nadhiri kuchinja, au nimejilazimisha nafsi yangu mara hii nichinje, au mi mara hii kuchinja kwangu lazima. Hapo kwetu hailazimu ila kwa mambo mawili: bitayini, kwa kumwainisha ule utakaye kumchinja. Mimi nitachinja ng'ombe huyu, mimi nitachinja ngamia huyu, mimi nitachinja nyati huyu, ni lazima kwako wewe uchinje. Na kuna masala ambayo kwamba yazungumz yanofungamana na lau uyinat, je, hal yajuzu an tastabdilaha, ukimwainisha ule mnyama wafaa kubadilisha ukasema basi usichinje tena, huchinja huyu. Al-asli kwamba al-muayyan habadilishiki, ni lazima yule yule. Kwa nini tukasema ni sunna? Kwa sababu kuna hadithi iliyokuja katika Tirmidhi, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema umirtu bin nahri, mimi nimeamrishwa nichinje, wa huwa sunnatun lakum, ama kwenu nyinyi ni sunna. Maana ya kusema ni sunnatu kifaya, in taaddada ahlul baiti wa fa'alaha ahaduhum, ikiwa wale familia ni mke, mume, watoto, basi akifanya mmoja wao huwa ni sunna kifaya, imetosheleza. Lakini haikutosheleza kwamba wale pia watapata thawabu ya kuwa wao wamechinja. La, atakaye kupata thawabu ni yule alochinja. Wayukrahu liman tusannu lahu tarkuha, na ikiwa kwako imefikia hali ya kuwa waweza kuchinja, ni sunna ikawa ni sunna kuchinja, ni karaha kuacha. Hii ni kaida, wasema kila jambo ambalo kwamba ni sunna kwako wewe itakuwa sunna muayyan. Wajua sangine kuna sunna muayyana, kuna na sunna kifaya. Sunna muayyana ni kwamba kila mtu ayatakiwa. Sasa kila sunna ambayo kwamba imetaayan kwako wewe ni karaha kuiacha. Na ndio Imam Shafi katika kitabu chake Al-Umm asema la urakhisu fi tarkiha liman qadara alaiha, sitoi nafasi kwa anayeweza asichinje. Yani apendekeza kwa yule anayeweza kuchinja asiache kuchinja. Lakini ni kwa mtu gani ambaye kwamba ni sunna kwake yeye kuchinja? Asema ni sunna kwa mtu ambaye kwamba ni hur, hata kama ni mubaadhu, yani nusu ni huru, nusu ni mtumwa. Kwa ule unusu wake afaa awe ni muslim, ni Muislamu rashidin, atongoa. Mtu rashidi ni ule atongoa. Kinyume cha rashidi yani ni mtu ambaye kwamba yeye ni safihi. Yani kwa mtu ambaye kwamba malaka zaidan amma yahtajuhu yauma al-idi wa lailatihi, ashamiliki kile anachokihitajia siku ya Idi na usiku wake. Wewe una breakfast, una lunch yako, una dina yako, sapa yako, basi kile kinachozidi waweza kununua mnyama, bora ununue na wewe uchinje. Wa ayami tashriqi, kadhalika zile siku tatu za ayamu tashriqi, mwezi 11, 12 na mwezi 13, zile zote siku zile ni sawa sawa. Na hapa napenda niwafahamishe watu kitu kimoja. Haimaanishi achinjao siku mwezi 10 ana thawabu zaidi kuliko achinjao mwezi 11, wala achinjao mwezi 11 ana thawabu zaidi kuliko achinjao 12, wala 12 ana thawabu zaidi kuliko anaochinja 13. Wote ni sawa sawa katika thawabu tu, kwa sababu ni sunna kwa yule alonuilia kuchinja asinyowe, asikate kitu chochote katika mwili wake. Sasa hurongo kuketi na Hajanyoa Idi ya siku mwezi 10, mwezi 11, mwezi 12, aona ntabu mwenyewe. Watu tumezoea siku ile ya Arafa watu kwenda kunyoa, na twajipunguzia thawabu kwa sababu wasamehewa kwa idadi ya zitu ziliokuwa mwilini mwako. Sasa ukiwa kuna nyele umezikata na wewe ujua umepunguza nyele zozote, usinyoe, bakia hivyo hivyo. Kama una msitu wa mawe endelea nao mpaka ukishakumaliza kuchinja, nenda kwa kinyozi akunyoe. Masala ya watu wa nyumbani, masala ya watu wa nyumbani, ahlul bait, yani watu wako wa nyumbani, tukasema ni sunna tukifaya itaaddadat, lakini ikiwa ni wewe peke yako taayanat sunnatu muayyana. Tukiwa tuko wengi ni sunna tukifaya, lakini pia twafaa nichinje mimi, achinje mke wangu, wachinje watoto wangu, sawa. Hayawani wenye kuchinjwa, hayawani wenye kuchinjwa ni ngamia, na ngamia ni lazima awe amekamilisha miaka 5. Ashakamilisha mwaka wa 5 kwenda wa 6 ndo afaa kuchinjwa. Na ngamia aweza kuchinjwa kwa mtu mmoja, aweza kuchinjwa kwa watu wawili, aweza mpaka watu 7. Yaani watu kuanzia mmoja mpaka 7 tuweza kushirikiana katika kuchinja ngamia na sote tutapata thawabu. Wa pili, lakini suala, je, watu 7 kuchinja ngamia mmoja na watu 7 kuchinja ngamia 7, kuchinja mbuzi 7 au kondoo 7, kuchinja kondoo 7 ni bora kuliko kuchinja ngamia mmoja kwa watu 7. Kila wakiwa wengi wa kuchinjwa ni bora kuliko kiwa mmoja wa kuchinja. Kisha ni ng'ombe. Ng'ombe ni lazima wawe wamekamilisha miaka 2 wa kuingia mwaka wa 3. Na ng'ombe naye pia yuwatosha ng'ombe mmoja mpaka watu 7, waweza wakashirikiana. Yaani watu wawili waweza kuchinja ng'ombe mmoja, watu watatu ng'ombe mmoja, watu wanne ng'ombe mmoja, watu watano ng'ombe mmoja, watu sita ng'ombe mmoja, watu 7 ng'ombe mmoja. Kisha ni mbuzi na kondoo. Na mbuzi na kondoo, kondoo ni bora kuliko mbuzi katika udhiya. Katika udhiya, katika aqiqa, kuchinja kondoo ni bora yani kuchinja kondoo katika sadaka yoyote ni bora. Katika kula wewe chagua upendacho, lakini katika kuchinja. Na bilmunasab, kuna watu wana itikadi ati kondoo ana maradhi, kondoo atoa maradhi, kondoo atoa maradhi. Na kondoo ikawa, kwa nini ikawa ni bora? Kwa sababu ndiye kama alotajwa ndani ya Qur'ani, wafadainahu bikabshin adhim, tukamkomboa kwa kondoo alokuwa mkubwa. Kondoo akiwa na mwaka mmoja yuwatosha kuingia wa pili. Mbuzi mpaka wamekamilisha miaka 2 kwenda mwaka wa 3. Na kondoo mmoja kwa mtu mmoja, mbuzi mmoja kwa mtu mmoja, hamuwezi kushirikiana katika mnyama mmoja. Na bora ni kuchinja ngamia, kisha ng'ombe, kisha kondoo, kisha mbuzi. Lakini kama tulivyoelezea, sab'u shiyahin afdalu min ba'irin. Na mtu kuchinja ng'ombe, mbuzi peke yake ni bora kuliko kushirikiana na wenzake wakachinja pamoja katika ngamia. Naam, hapa waqtul udhiya. Je, kuchinja wakati wake waingia muda gani? Ni muda gani waanza wakati wa kuchinja?
Na hapa kuna masala itabidi lazima tuyazungumze kwa kutanabahisha baadhi ya wakati. Kuna kuchinja ni mimi nachinja, kuna kuchinja nimeakilishwa namchinjia, kwa maana mimi namchinjia mtu. Tusikize vizuri, mimi nikiwa najichinjia mwenyewe, yawezekana mimi niko Kenya, mimi wakati wangu kama tutakavyokuelezea. La, mimi niko Kenya, ni mchinjiao hako Kenya. Haya pia ni masala. Kadhalika masala tuliozungumza kwamba ni sunna kwa atakaye kuchinja asinyoe, asikate kucha, asipunguze kitu chochote kwenye mwili wake, ni ikiwa yeye ataka kuchinja kama yeye. Lakini mathalan mimi sichinji, mi nitamchinjia mtu, mi haina neno, nikinyoa haina neno, kwa sababu muhimu ni yeye. Na lao tukafanya kinyume, yeye akanambia bwana, mimi nichinjie, lakini wewe usinyoe badala yangu mimi hata nyoe, haitakuwa haina faida, kwa sababu thawabu haziji kwangu, thawabu zenda kwake. Sasa wakati wa kuchinja kuna wakati wa mwanzo wa kuanza, wakati bora na wakati wa mwisho. Mwanzo unaanza ule wakati kwa kutoka jua siku ile ya Idi na mudhii qadra rak'ataini khafifataini wa khutbataini khafifataini, yani kisia siku ya Idi mwezi 10 kwa yule ambaye kwamba yeye kwake ni Idi, kwa sababu tunaweza kutalifiana ikawa wewe kwako ni Idi, mimi kwangu si Idi. Kama mwaka hunu Idi kwa watu wanaofuata Saudia itakuwa Jumapili, Idi kwa wanaofuata Kenya mbingu zao itakuwa Jumatatu, na wale kila wanaofuata Saudia Idi yao ni Jumapili. Ina maana mimi nikiweko Kenya lakini nimeakilishwa na mtu kutoka Saudia, nimeakilishwa na mtu kutoka Dubai, nimeakilishwa na mtu kutoka London, nimeakilishwa na mtu kutoka Amerika, ni mwanzo nimuulize, wewe kwenu ni Idi ni lini? Ikiwa ni Idi kwao ni Jumapili, sikiza kwa makini, bado haijatosheka. Kuna na wakati mwanzo ni siku, kuijua siku ni lini, ni Jumapili. Wakati ni baada tului shamsi, ni baada ya jua kutoka, wa mudhiyi, na kupita muda wa kuweza kuswaliwa raka mbili za haraka upesi. Raka mbili haraka upesi za dakika ngapi? 5, dakika 5. Khutba mbili za haraka upesi za dakika ngapi? 5. Kwa hiyo jua litoke 16 minutes ndo liangatike. Baada yake dakika 5 na 5 16, 10, 20, 10 hizo na dakika 16 zimekuwa jumla 26. Yani jua latoka saa ngapi kwenu? Jua latoka saa 12. Kwa hiyo saa 12 na dakika 16 ndo jua lishaangatika. Baada ya hapo engeza tena, yani saa 12:30 waweza ukachinja. Sasa ni wewe Kenya, Amerika ni saa ngapi? Ina maana wewe utakwenda kuswalia utakwenda kuswalia dhuhuri, yeye bado hajainuka. Ni mpaka wahakikishe kwao alfajiri jua limetoka ndo mchinjie, sio wewe ukiinuka ndo ukachinje tu kwamba mimi nimeshatoka kuswali Idi, lakini huchinji wako, wamchinjia mtu ule umchinjiao ni wakati uingie kwake yeye. Wale wanaowakilisha watu kutoka London, kutoka Amerika, kutoka Australia, kutoka China, kutoka Indonesia, yani kutoka Sharq Asia au kutoka Western au kutoka Europe au kutoka Amerika au kutoka North America na South America, ni lazima wawape na time. Boss, sisi kwetu Idi tutaswali saa kadhaa, so after that, baada ya hapo waweza kunichinjia. Lakini ukiinuka tu wewe Jumapili, una mtu kutoka London amekuwakilisha ukajichinjia, yule hata alfajiri hajaswali, utakuwa ni shatu lahmin, ni mbuzi tu akuliwa au ni ng'ombe tu akuliwa, haijaingia taimu yake. Angalia, tuambia awaluhu bitului shamsi yaumi nahri, Yaingia wakati wake mwanzo waanza kwa kuingia kwa kutoka lile jua siku ile ya Idi, wa mudhiyi qadra rak'ataini khafifataini wa khutbataini khafifataini. Kwa hiyo ikiwa bado hufai kuanza, twawatahadharisha wale wanaochinja biwakalatin, kwa kuwakilishwa. Nshati aingie wakati wa almuwakkil, wakati wa ule mwenye kuwakilisha. Kwa mfano mimi nimeakilishwa na mtu aliyoko London na yeye ataswali Idi Jumapili. Ina maana mimi kabla saa 5 sifai kuchinja, kwa sababu niape masaa 2 au masaa 3 baina sisi na wao, kisha nizipe hizi. Kwa hiyo takriban kwenye saa 4 mimi naweza kuanza kuchinja huku, lakini siwezi kuchinja kama wa huku, na naweza kumchinjia Jumapili kwa sababu tayari Idi kwake yeye. Hata kama mimi siku ile ni siku ya Arafa, siku ile kwangu mimi itakuwa ni mwezi 9, mimi sichinji, ni mimi namchinjia ambaye kwamba yeye kwake ni Idi. Lakini hunu ni mwanzo wa wakati. Wa afdaluhu, bora ya wakati wa kuchinja, anasema fi yaumi al-Eid al-awwal ba'da salati al-Eid, ni siku ile ya Idi ya kwanza baada ya kuswaliwa Idi, ndio bora watu wachinje. Na kisha kuingia wakati hautoki kwa haraka huu wakati wa Idi, wakati wa kuchinja. Wakati wa kuchinja haumaliziki kwa haraka, unaendelea. Akhiruhu ghurubu shamsi akhira ayami tashriqi thalatha baada yaumi nahri, siku tatu baada ya siku ya Idi, yani mwezi 11, 12, mwezi 13, mpaka jua lizame la ile mwezi 13 ndio imekwisha wakati wa kuchinja. Suala, ikiwa wakati waingia kuanzia baada ya kuswaliwa Idi na hutuba mbili umeingia wakati na waisha siku ya mwezi 13 jua likizama, je, huu wakati day and night, nafaa kuchinja usiku, nafaa kuchinja mchana? Naam, lakini wayukrahu lailan, ni karaha, si uzuri mtu kuchinja usiku. Wewe nani wewe uchinja usiku? Wamfanyia siri nani? Wamuogopa nani? Naam, napita pita kisha nitarudi kupitia ibara ya mukaddima ili tuweze mwanzo mtu apate sura mutakamila ya udhiya. Ni nani almukhatabu bil udhiya bitadhiya, anayehutubiwa kuchinja udhiya ni Muislamu muungwana, alobalighi, awe na akili, ana uwezo. Yani makusudio ya uwezo hapa, man yaqdiru alaiha fadilatan an hajatihi wa hajati man yauluhum yawm al-Eid. Yani hufai wewe kwenda kuchinja kwa kuwa una pesa, lakini watu wako wahitajia, yani wahitajia nafaka, watoto, mke, au na mkeo wataka dawa, una mtoto ataka kupelekwa hospitali, nini, wataka kuoneshana watu na wewe umechinja. La, hii si masala ya kuoneshana, ni masala unao uwezo, huna madeni. Je, kuchinja na kulipa deni bora kulipa deni? Wewe angalia hata hija umeambiwa ukiwa una deni mwanzo lipa deni, usiende ukahiji. Kwa hiyo haipendezi, haitakiwi mwenye deni aipige kifua kwa kuchinja badala ya kupiga kifua kwa kulipa deni. Kalipe deni, kulipa deni ni muhimu kuliko kuchinja. Ehe, tumemweleza hapa ni lazima awe Muislamu, awe muungwana, yani asokuwa Muislamu hatakiwi achinje. Lakini sasa tuna mtu twaishi naye si Muislamu, apenda mambo ya Kiislamu lakini si Muislamu. Watu akichinja na yeye achinja, akitupa bora awe amechinjwa na Waislamu. Hurun, awe muungwana. Albaligh, awe amebalighi.
Alaqil, awe na ana akili. Mwandazimu si sunna kwake kuchinja udhia, wala mtoto mdogo. Mnyama gani? Tumeeleza wanyama wanaofaa kuchinjwa, lakini kuna na mnyama ambaye kwamba akichinjwa itatosheleza kuitwa huyu mnyama ni wa udhia. Assalamata min kulli aibin yankusu, asalimike huyu mnyama na kila aibu ambayo itapunguza ile aibu nyama. Manake muhimu ni nyama. Ule mnyama tumchinjao, mathalan mnyama mashallah lina ngozi nyingi, hatutaki ngozi. Mnyama lina mapembe kama, lakini hana nyama. Sisi muhimu twataka nyama, muhimu twataka mnyama awe na nyama. Sasa lazima huyu mnyama awe ataepuka na kila aibu zenye kutia ila ile nyama. Kwa mfano al-ajfa, alokonda, alhazilatu jidda, kama alivyosema Mtume swalla sallam, albayinu hazluha, ilokuwa wazi kule kukonda kwake. Kuna na mnyama anaitwa at-taula. Taula ni mnyama huzunguka tu malishoni, lakini hawezi kula, hawezi kula miskini. Au kwa lugha nyingine ya kifikihi huitwa majununa. Mbuzi lina wazimu, ng'ombe lina wazimu, hawezi kufocus katika kula, hatufai hoyo. Aljarba, mwenye upele, sisi huita ukuju. Mnyama ana ukuju, yani hata ile ngozi ukaiangalia wewe ya kutishia kawaida. Tena usichinje kwa siri ukasema nani atajua hii maradhi yako kwenye ngozi tu, la, hafai. Na huyu mwenye upele upele, mwenye maradhi ya ngozi, hatuangalii awe mingi au uwe mwingi ule ukuju au kidogo, ule upele uwe mwingi au kidogo, hafai kabisa. Ama mwingine ni mpaka iwe itaonekana very clear, iko wazi sana. Arja bana arjuha, kiguru ukimuona tutatambua huyu kiwete, akenda guu moja. Aura bana auruha, kipofu aonekana upofu wake wazi wazi. Mardha bana maradhuha, uko mgonjwa, manake ukimuona wewe utamuona miskini, makamasi tu humtoka, yako wazi wazi. Lakini ikiwa kiguru chake ni kidogo, ule kiwete chake ni kidogo, huwezi kumtambua, au upofu wake ni kidogo mpaka yani ukiwa mbali ndo hakuona, lakini ukikurubia hakuona, au maradhi yake ni kidogo, si sana, haidhuru. Lakini yakiwa ni sana katika haya matatu hayafai. Kwa ufupi, kullu ma yuathiru ala lahmi wa nahwihi min makulin, kullu ma la yuathir, chochote ambacho hakitoathiri katika nyama hakidhuru, na chochote chenye kuathiri kwenye nyama kitadhuru. Mathala kwenye fikihi wanasema kwamba alokatwa masikio, lakini yategemea kwetu kama sisi jamii ya Kiswahili, sikio kwetu si nyama. Yaani ukampata mbuzi na masikio mpaka udaratini, hana faida kwangu. Lakini akikatwa sikio itamwathiri kwenye nyama, kwa sababu wale waliosema alokatwa sikio kwamba wao sikio pia hulichemsha wakalila.
Lakini sisi huku sikio haliliwi, sikio, mapumbu sisi hatuli. Lakini wengine masikio, mapumbu kwao ni steki nzuri sana, ni nyama imepungua. Yaani wakampata mbuzi fahali hana zile khusiateni, hana zile gololi mbili, uona amepungua. Sisi kwetu la, hazina natija, hata yakawa makubwa saizi gani, hayatumiki. Mashikio ya rewerewe paka tini, hayana faida. Kwa hiyo haidhuru, itategemea kwenu nyinyi, hudhuru au haidhuru, ni upungufu katika nyama au si upungufu. Sharti ya kuchinja ni nini? Kwanza, ania inda dhabhi in lam yasbiq ta'yin. Tumesema ikiwa yule anayechinjwa si muayyan, ni lazima atiliwe nia wakati wa kuchinja, lakini ikiwa ni muayyan yatosha ile at-ta'yin, yatosha na nia ya kuchinja. Mathalan, mimi nikasema kwamba mimi nitamchinja mbuzi huyu mweupe huyu ndio mbuzi wangu wa kufanya udhiya, khalas, ile ndio nia. Lakini ikiwa nimesema tu mimi mara ina mimi inshallah Mungu akiniafikia nitachinja, na mimi na mbuzi ninaye, mbuzi ni hoyo hoyo, lakini nimesema yani lam ajzim, sijakata kwamba mimi nitachinja. Nimesema inshallah Mungu akiniafikia na mimi nitachinja. Bado siku ya kuchinja lazima nitie nia. Sasa katika kutia nia, ima nitatia nia ya sunna au ni ya lazima, ni wakati ule wa kuchinja. Lakini nikisha kuainisha kuanzia mwanzo, manake huu udhiya huu, umefahamu, ni lazima. Na udhiya ya lazima pia tutaelezea katika ugawanyaji. Ugawanyaji yatafautiana udhiya ya lazima na udhiya ya sunna. Kwa hiyo sharti ya kwanza, ania inda dhabhi in lam yasbiq at-ta'yin, ikiwa haijatiliwa, hakutangulia kuainisha kwamba mimi namchinja huyu. Kadhalika katika sharti ya kuchinja, an yakuna dhabihu musliman, awe mchinjaji ni Muislamu au kitabian. Huku kwetu hakuna, usidanganywe. Awe Muislamu au kitabian, au ni ahlul kitabi. Huku kwetu hakuna, sababu ahlul kitabi ni kila anayeamini Taurati na Injili, lakini haamini kwamba Isa ni mwana wa Mungu wala Maryam ni mke wa Mungu. Yeye aamini kama alivyosema Mwenyezi Mungu, qul ya ahlal kitabi ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla nushrika billahi shay'a alla nushrika alla na'budu illa Allah, kwamba sisi tusimwabudu ila ni yeye. Ahlul kitabi wamwabudu Allah na hawaitakidi kuwa Isa ni mwana wa Mungu wala Maryam ni mke wa Mungu, hawana itikadi hayo. Hawa wetu waitakidi Yesu ni Bwana, yani kuna Mungu sijui Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Takatifu. Hawa si ahlul kitabi. Na mimi napenda sana kuwatanabahisha Waislamu, hatufai kuwatukana, hatufai kuwadharau, hatuwafai kuwatenga, lakini hatufai kuitakidi kuwa wao ni ahlul kitabi, wala hatufai kuwaoa. Ahlul kitabi Mungu ashawaekea tena, na katika sharti lau akasema kwamba mimi sasa na mimi nimekubali kuingia la nishati awe yeye yuko katika ahlul kitabi kuanzia mtume hajatumilizwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani wazazi wake ni ahlul kitabi kabla mtume hajatumilizwa. Yoyote aliyoingia katika ahlul kitabi baada ya kutumilizwa mtume Muhammad is useless, haina maana. Yani kwa taarifa fupi ni tusijue kwamba wazazi wake waliingia ahlul kitabi baada ya kutumilizwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Huku kwetu ni urongo. Hawa wakitinda wate wenyewe wale kutinda mnyama wao hawaruhusiwi, yani haturuhusiwi sisi kula zitindo zao. Kisha sharti nyingine, an la yadhbaha lighairi llah, asichinje kumchinjia asokuwa Mwenyezi Mungu, kuchinja asokuwa Mwenyezi Mungu. Mimi nachinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini kwa lengo kadhaa. Mathalan, na hapa ndo watu wanakosea sana. Akimwona mtu ataka kujenga nyumba Wakati wa kufukua msingi akajenga akasema hey, shirki hiyo. Akhi, mimi sikuchinja kwa ajili ya msingi, nimechinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu antilie taufiki hunu msingi uwe msingi wa kisawa sawa, na huyu mnyama ni sadaka. Lakini kwa nini kuchinja hapa? Kwani uliambiwa uchinje wapi? Akichinja hapo, akichinja chumbani, akichinja choni, akichinja wapi? Haikuwekewa achinje wapi. Lengo nia. Hafai kuchinja lighairi ismillah au ala ghairi ismillah. Yani mi nachinja kwa ajili ya mzimu, mi nachinja kwa ajili mimi na sasa mtu ana harusi, utakwambia bwana, kunani leo mwachinja? Kwa tuna harusi. Sasa harusi ni ismillah. Si twachinja ismillah lakini kwa ajili ya harusi. Twachinja ismillah kwa ajili ya wageni. Twachinja bismillah kwa ajili ya si umeambiwa utachinja udhiya. Udhiya ni ismullah, lakini twachinja bismillah lakini kwa ajili ya udhiya. Twachinja bismillah kwa ajili ya aqiqa. Twachinja bismillah kwa ajili ya walimatul arus. Mtume swalla sallam alimwambia sahaba au limwalau bisha, lisha japokuwa sha mbuzi mmoja kwa ajili ya walimatul ursi. Kwa hiyo kuchinja lighairi llah, yani mimi lengo la kuchinja namchinjia sanamu, namchinjia sijui mzimu, namchinjia sijui shetani, sijui hapo haifai. Lakini mimi nachinja bismillah, lakini kwa ajili inshallah hii sadaka Mungu atujalie biashara yangu ende sawa, sijui kazi yangu ende vizuri, interview yangu nipite, mtihani wangu nifaulu, harusi yangu iwe mzuri. Hiyo haina doubt, haina makosa. Ni mambo gani ni sunna wakati wa kuchinja? Atasmia, si lazima kupiga bismillah, lakini ni sunna kupiga bismillah. Bismillah, Allahu akbar, na huseme bismillahir rahmanir rahim. Kwenye kuchinja hupige bismillahir rahmanir rahim, kwa sababu kuchinja na Arrahman na Arrahim yatanguana. Wewe utoa roho na Arrahman. Arrahman ni sikitiko, sikitiko liko wapi na wewe mtoa mwenzako roho? As-salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Bismillah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahu akbar. Istiqbalu alqibla, ni sunna kuelekea qibla mchinjaji na ule mnyama. Yani mnyama umweke we ataekelea qibla na wewe uwe umeekelea qibla, kwa maana ile sehemu ya shingo imeelekea, si lazima uso wa ule mnyama. At-takbir kabla tasmia, uzuri mwanzo useme Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kisha bismillah, ndo bismillah na kisu. Au waweza kumshika ule mnyama ukapiga takbira Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kisha bismillah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kisha uombe dua Allahumma hadha minka wa ilayka fataqabbalhu minni. At-takbir qabla at-tasmiya wa ba'daha, takbira qabla at-tasmiya wa ba'da at-tasmiya. Allahu akbar, Allahu akbar, bismillah wallahu akbar, upitisha kile kisu. Na ni uzuri mtu kama ajua kuchinja achinja mwenyewe, kama ule mnyama ni wake mwenyewe. Ehe, suala hapa, angalia hapa alipotaja sharuti ya mwenye kuchinja hakutwambia, ametutajia sharti tatu: nia, mwenye kuchinja awe ni Muislamu, asichinja, lakini hakututajia mwanamume au mwanamke. Ni kwamba hata mimi najua kuchinja na mke wangu ajua kuchinja, je, ni uzuri nchinja mimi au chinja yeye? Ni sawa sawa? Yani je, mwanamke afaa? Naam, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna mwanamke alichinja ngamia. Maswahaba wakawa na wasiwasi, wakaja kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia kuleni na mimi nileteni. Hakuna makosa ngamia yani mwanamke kuchinja, la, ni uwezo. Kuna mwanamume akimwona panya kutoka damu naye ataanguka. Kuna mwanamke hata akaona damu mbuzi milioni hutindwa, hana tatizo, kichwa kiko pale pale ngagari.
Kwa hiyo mwanamke anajua kuchinja mwenyewe, amwambie mume wake niachie mimi nichinje, bora ajua. Hajui ahudhurie, maadamu ataka kuchinjiwa aweza kuweko pale sehemu ya kuchinjiwa sawa sawa. Hukmu akli min al-udhiya. Je, mimi nimechinja udhiya wangu, nafaa kula katika ile udhiya? Udhiya ni aina mbili, kuna ya faradhi, kuna na ya sunna. Ikiwa ule udhiya unaochinja wewe ni wa faradhi, lazima mgawanye wote, lazima mgawanye wote, ni haramu kula. Ikiwa ni wa sunna, wafaa kula. Na uzuri, gawanye mafungu matatu: fungu moja lako na familia yako, fungu moja majirani au marafiki, fungu moja ulitoe kwa maskini. Manake udhiya waweza kumpa hata tajiri, waweza kumpa tajiri maadamu ni udhiya ya sunna. Na bora udhiya ikiwa ni ya sunna pia uitoe yote, ila kichache tu utabakisha kidogo, mfigo ni ini ni wengo, tumbo, nyama toa. Kama nani atakubali kutoa nyama abakishe tumbo? Si uzuri udhiya wewe ujiwekee wewe tu, chinje mbuzi mzima umemweka ndani, hata kama masuna toa bwana, usile zaidi ya thuluth, yani one third. Isizidi one third utakaokula wewe, na ni haramu. Na hapa sasa ndio penye kizungumkuti, ni haramu kuuza kitu katika udhiya. Lakini sasa je, yule mtindaji, kwa sababu sifai kumsharutiza mtindaji iwe malipo mathalan ni matumbo, maini, zitwa, miguu, malipo mbali. Lakini kawaida watindaji wakija kukutindia ngozi, matumbo au wengine ngozi na kitwa ni wao, kisha atakwenda kuuza. Na tumeambiwa ni haramu kuuza kitu, wewe kuuza kitu. Ama ule umpae yeye nyama akaenda kiuza, haina neno, si ni yeye ameshamiliki yeye. Lakini si uzuri kuwapa watu watakao kwenda kuiuza ile nyama. Tuangalie ni watu gani tutawapa, watakula wao, hawatakwenda kuuza, kwa sababu haifai udhiya kuwagawanyia wasokuwa Waislamu. Udhiya ugawanyia waliokuwa Waislamu. Na hapa watusamehe wasokuwa Waislamu, waelewe kwamba hatukatai, lakini ndio mpangilio uliopangwa. Sisi kuna baadhi ya nyama tu umechinja swadaka utaweza kumpa yoyote, lakini kuna nyama umechinja ni nini? Ni udhiya, ni kafara, ile lazima uitoe kwa wale watu wamezoelezwa kwa tafsili, watu kama hao uwape. Atadhiya anil ghairi, kumchinjia mtu, kumchinjia alokuwa hai mpaka kuruhusu. Kumchinjia alokufa ni kwa awe aliidhinisha. Na ndio uzuri mtu kabla hayafa atoe nafasi, aruhusu, aseme mimi nikifa nifanyieni kila lililonifaa. Na mimi Izzuddin nawaambia leo, nikifa mtu nimemruhusu kunifanyia kila litakalokuwa lina manufaa kwa ule maiti, kunisomea hitima, kunisomea talqini, kunisomea tausia, kunifanyia udhiya, mtu atakwenda kunifanyia umra, mtu atakwenda kunihijia, ruhusa. Natangaza rasmi. Umeona sasa, la taqa'u illa an yusa biha, akiusia ule maiti afanyiwe udhiya. Tutajuaje amehusia au hakuhusia? Kiwa una wasiwasi, mfanyie jingine, si lazima udhiya, mfanyie sadaka nyingine, itamfikia ile thawabu. Na bora, hakuna ibada jamanini ilokuwa mzuri na ilokuwa hatari kama amali ya kuendelea. Hakuna jambo lilokuwa zuri kwa maiti na hakuna jambo lilokuwa baya kwa maiti kama amali ya kuendelea. Mfano, una video yako umeweka kwenye TikTok, watu kila siku wakiona wanufaika. Wewe ukifa raha sana hiyo. Kama ile likes za kufaa hapa na hoko zitakufaa. Una video yako chafu umeiweka, una video yako mbovu umeiweka, una matusi umekomenti mahala umekufa, ya kufikia kule mabaya huko huko wewe, huko huko ya kufikia. Sasa wewe maiti usimtindie kondoo leo basi, tafuta ni msikiti peka hata kama matofali mawili, peleka hata kama ni mazulia mawili, peleka hata kama ni kopo la maji, peleka, litamfaa huko alioko. Kila siku mbuzi sasa yao atapata thawabu zake. Thawabu ni ngapi? 100,000 ndio kuisha. Lakini ile ya kuingiza kila siku 3,000 3,000, lakini endelea, imepita 100,000, yenda tu yenda, hiyo bora zaidi. Naam. Naam. Asema hapa wala yujzi'u illa al-ibla wal-baqara wal-ghanam, haitoshelezi katika udhiya ila ngamia na ng'ombe na mbuzi na kondoo. Na baadhi wengine wakasema kwamba baadhi ya masahaba walichinja farasi, lakini watu farasi nayo hununulika, na ni bora mtu akiwa peke yake kujichinjia mbuzi au ajichinjie ngamia au ng'ombe yeye peke yake. Badana thumma bakara thumma dhaina thumma anz, kondoo kisha ndio mbuzi. Naam. Na katika rangi zilokuwa bora za kuchinja, albaidha ni rangi nyeupe, bora uchinje mnyama yote mweupe bora kuliko mweusi. Thumma safra, safraun faqi'un launuha, rangi ya yelo. Na hapa twapata kusoma kwamba Mwenyezi Mungu hakisifu kitu ila kina hikma kubwa. Angalia Mwenyezi Mungu ametaja katika Qurani kuambia wale safraun faqi'un launuha, rangi maana iko very light, tasuru nadhirin, kila anayoona ufurahi. Hakuna anao rangi ya yellow akahuzunika, lazima afurahi. Na ndio ukaona nyinyi mwaona imekuja sudfa taxi zikaekwa rangi ya yellow. Kwa sababu ingekuwa imewekwa rangi nyingine ingehuzunisha watu. Kama rangi nyeusi, kama taxi ilikuwa rangi nyeusi, mtu akiona angekumbuka msiba. Angalia wewe nguo nyeusi, mtu akiona kumbuka msiba. Nguo yani wewe ukiona watu wengi wamevaa nguo nyeusi utajua yeye kuna msiba. Lakini rangi ya yellow, waliochagua rangi ya yellow wamechagua rangi ya kufurahisha watu. Rangi ya kijani ni rangi ya kuburudisha, nyeupe ni rangi ya kupa peace, wasaa. Wewe ukitaka nyumba yako usikie wasaa, weka white. Ikiwa waogopa kuna vumbi sana, weka white off. Na ogopa rangi ya purple, sisi huita rangi ya zambarau. Rangi ya zambarau ina tabia kukupa kabidhi, yani kukupa headache. Kuna watu walikuwa wakiumwa na kichwa kila siku, kila siku kichwa, wakaenda kiangaliwa nyumbani kwake, kumbe ametia purple. Mwambia tubadilisha hii purple. Na rangi ya bluu Mungu ameijalia ni rangi haina appetite. Imekata.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Ana kama kimya, sijui ni kwangu peke yake.
Ah, ilikuwa iko mute.
Tayari.
Ah, nishaitoa, nisha unmute.
Ah, sawa.
Rangi ya buluu Mungu ameijalia haina appetite.
Rudia rangi ya zambarau Sayyid.
Rangi ya zambarau Mungu ameijalia ni rangi inakupa kinyezi na kabidhi na stress na kuumwaumwa na uchofu uchofu, haileti furaha, haileti waswa, haileti kitu chochote, na ina tabia mtu kuumwaumwa na kichwa sana. Ajabu, kuna watu wamefanya ndio mavazi yao, na ndio ukiwaona wao, ikiwa hukimuona yeye hakupi stress, lakini ukimsikia mazungumzo yake atakupa stress. Ni rangi Mungu hakuiweka ile rangi yani rangi ya zambarau si rangi ya kuvutia, haivutii kabisa. Na rangi ya bluu haikupi shahia, yani appetite. Na ndio ukaona polisi wakaweka rangi za bluu ili mtu akiingia kule asitamani chakula. Na ndio ukaona ni nadira, Mwenyezi Mungu hajaweka matunda ya bluu. Umeona wewe matunda ya bluu? Kusudi kwamba si rangi ya pendeza. Kwa hiyo uzuri wewe mwanzo uchinje mweupe, thumma safra, thumma al-afra. Afra ni ule ambaye huwezi kumuita ni mweupe wala huwezi kumuita rangi nyingine, yani si mweupe pe. Kwa hiyo Kiswahili kuna mweupe pe, yani mweupe mweupe na mweupe, yani kama off white namna hii. Huyu aitwa al-afra. Thumma al-balqa. Balqa sisi umuita makuare. Makuare ni ule mnyama mwenye mapaku mapaku, ana meupe na meusi. Thumma sauda, kisha mweusi. Thumma hamra, kisha ni mwekundu. Lakini mu'tamad mwekundu ni bora hata kuliko mwenye mapaku mapaku na mweusi. Yani mweusi ndio mwisho. Ama haya masala kwa nini kawa mweupe? Litaabudi basi tu. Wajua kitu cheupe chochote huvutia, kunena kweli. Cheupe chochote, Waswahili kuambia cheupe ndawa. Cheupe chochote kwanza kimeepukana na uchafu uchafu, lakini haimaanishi kwamba kuchinja asokuwa mweupe thawabu ni kidogo, la, ile katika kuvutia tu. Na katika hayawani uchinjaji, mwanamume ni bora kuliko mwanamke, hata ikiwa mle mwanamume ni katika, mathalan tumenena rangi nzuri ni nyeupe, kisha ni safra. Tumepata mwanamume safra na kuna mwanamke baidha. Mwanamume safra ni bora kuliko mwanamke baidha. Ama upate mwanamume baidha kisha amewanda, huyu ni bora bila ya shaka, yani bora zaidi kuliko aina yoyote. Ingawa ametofautiana baina Ibn Hajar na wengineo kwamba wama jamaa dhukura wa samnan wa bayadan afdalu mutlaqa thumma ma jumia thintaini wa yadhharu inda taarudhihima taqaddumu samni fadhukura. Inda Ibn Hajar. Ibn Hajar yeye kwake atanguliza kuwanda, alowanda ni bora kuliko kuangalia jinsia. Yani mwanamke kutoka na mbuzi amenona mwanamke na mbuzi mwanamume lakini kimekonda, basi mwanamume alonona ni bora kuliko mwanamke alokonda. Mwanamke alonona ni bora kuliko mwanamume alokonda. Na kama tulivyozungumza, ngamia ni mpaka awe amefika miaka 5 na ng'ombe miaka 2, na wote wamekamilisha, na mbuzi sanataini tamataini, na kondoo amefika mwaka. Na tumeelezea katika kukimbia zile aibu, asema la takuna jarbaa wa in qalla, asiwe yule mnyama ana sisi huita ukuju, hata kama ni kidogo. Kwa sababu gani? Aljarab wa in qalla aljarab au rujia zawaluhu, au ikawa yatarajiwa hatapoa, haina neno haa, liannahu yufsidu lahma walwadka wa yanqusu alqima. Naam, uzito nyama hupungua na thamani pia huwa ni ndogo. Ingawa kwenye tofa asema wao kima si muhimu, nyama. Lao tukampata mnyama ana kima cha yu lakini hana nyama nyingi, na mnyama ana kima cha tini ana nyama nyingi. Sisi muhimu ni nyama. Wala haifai shadidul araji, kiguru sana. Wala ajfa hiya allati dhahaba mukhuha min alhazal, alokonda mpaka duhu, yani ile bon maro ile imeondoka ile, hana hata duhu wata mafuta, hatofaa hoyo. Alajfa allati dhahaba mukhuha min alhazal bihaythu la yurghabu fi mithliha ghaliban lima sahha arba'u la tajzi'u fi aladahi al'awra albayinu awruha walmaridhatu albayinu maradhuha walarja albayinu arjiha walkasira. Na katika riwaya nyingine walajfa allati la tanqa min annaqi bikasri nuni wa sukuni alqafi walmukh, yani hana mukh mwenyewe, yani hana akili huyu, yani bongo lake dogo. Wala majnuna ay thawla bifathi almuthallath, mwandazimu hafai. Athaul istirkhaa a'dha ash-shaa khasa wa kaljunun yusibuha fala tattabi'u alghanam, hafuati wenzake nazimu wanyama wakenda yeye Henry, wanyama wakila hali. Wala maridha maradhan yufsidu lahmuha wa amma wa an la yubina shay'un min udhniha wa in qalla. Ona mwenye mukaddima anasema kusipunguzwe kitu chochote katika sikio, kusikatwe. Baana ni kwa maana infisal, kusiondoshwe kitu katika hata shikio. Lakini wamezungumzia hii masala ya kukatwa sikio kwamba ikiwa sikio kwao ni chakula. Maona katika ibara ya Rodha asema wala tujzi'u maqtu'atu al-udhuni fa in quti'a ba'dhaha wa lam yubin bal baqiya mutadalliyan, likabakia la lewalewa, lam yamna ala al-asahi. Wa qala al-qaffalu yamna'u wa in ubina fa in kana kathiran bil idafati ila al-udhni mana'a qat'an wa in kana yasiran mana'a aidan ala al-asahi lifawati juz'in makulin. Maona ila ni hini lifawati juz'in makulin, kukoseshwa kitu ambacho kitaliwa. Wa dhabata al-imam al-kathiru, yani tofauti al-kathiru na al-qalili ni ipi? Bima yaluhu min ba'd. Ehe, je wewe baada sasa wewe ili shikio baada ya mtalihitaji laonekana halionekani, litapunguza halipunguzi, wa illa fayasiru, ni chache. Wala yadhuru qat'u ba'dhiha min ghairi banatin, haidhuru likikatwa kidogo pasi na kukatwa kabisa. Wa shaqiha, na kupasuliwa, wa thaqbiha, na kutumbuliwa lile shikio, min ghairi an yadhhaba minha shay'un. Wala faqdu qarnin, wala kukosa pembe moya haidhuru. Wa kasrihi, na kuvundika pembe, pembe imevundika nusu, area imevundika moya, haimsaidii kupata network. Wa amma lisaniha au dhar'iha au aliyatiha, ama kuvundika, kukatika ulimi, kukatika ulimi kadhalika, au dhar'iha, meno yale ya kutafuna, masinye eme yankulaia haya meno ya mwisho, magego, au aliyatiha, au matako, makalio. Wa in qalla bi an lam yalih min ba'd linaqsi juz'in maakulin. Ona sasa hapa asema kwamba ulimi, meno, makalio itadhuru kwa sababu imepungua kitu Kinacholiwa. Walil khabari walil amri fi khabari Tirmidhi bistishrafi alaini wal udhni. Ehe, kuangalia, mwangalieni kwamba habari ya Tirmidhi tunataka tuangalie alaini, mato yako sawa, masikio yako sawa. Watujziu makhluqatun bila alya wala dhar'in, aloumbwa hana nyato. Nyato ni ile sehemu ya kukamiwa maziwa, yani hana kiwele au hana kondoo hana matako, barao ita mbuzi ya matako. Idhi dhakar bila dhar'in wal mazi bila alya, kwani mbuzi wa kiume kawaida hana kiwele na yani kondoo wa kiume huwa hana kiwele au mbuzi wa kiume hana kiwele, na mbuzi hana matako, mwenye matako kondoo. Bikhilafi faqid al-udhni liannaha udhun lazimun ghaliban, kuliko masikio. Masikio kondoo na mbuzi wanayo. Wengine wakasema mkia pia ni kama matako kwa mbuzi, kama hukumu ya kondoo akiwa hana matako. Lakini ataradha biannahu kaludhn bal faqduhu andar, kukosa mbuzi hana mkia ni kidogo sana. Warajaha fi tuhfa annahu la yadhurru qat'u shay'in qalilin min al-alya litakbura, kumkata katiti katika matako ili apate kuwa mkubwa haidhuru. Akasema wawajahu Ashmawi bi anna al-alya wa in saghurat hiya kabiratun binisba liludhn, kukata matako hata kama kidogo huwa ni jambo kubwa kama kukata udhun. Wa qat'u liyasirin min udhwin kabirin la yadhur, kukata kiungo kidogo katika kiungo kikubwa haidhuru. Walau shakka fima quti'a huwa kathirun am yasirun lam yadhur. Yani hizi zote peleka huku rudisha huku, lengo ni kutaka asipungue kile kinacholiwa. Sasa itategemea kwenu nyinyi hula. Angalia, kuna watu hata matumbo hawali, kuna watu hata maini hawali. Yategemea kwao kiliwacho ni kipi. Kikiwa kwenu chaliwa na kikaondoshwa na ni kitu ambacho kwamba ndiyo chatafutwa katika yule mnyama, itadhuru. Wala shay'a dhahirin min fakhdhiha, wala kisikatwe kitu chochote kilokuwa dhahiri. Yani wala wa shartuha aidan an la yubina shay'un dhahirun min udhwin kabirin nahwa fakhdhiha bikhilafi ghairi dhahir wa huwa ma la yaluhu min ba'd min bu'din, ni kitu ambacho kwamba la yaluhu min bu'din, hakionekani kwa mbali. Fa in laha min bu'din, ikiwa chaonekana kwa mbali kitadhuru, ukiwa hukioni, ukiwa karibu. Li'annahu binisbati ilayhi ghairu bayin, hakiko wazi kitu kwa mbali wewe hukioni, itadhuru. Ikiwa kitu kwa mbali ukiwa wewe wakiona haidhuru. Wala tadhhaba jamiu asnaniha, yani haifai kutinda mbuzi kibogoyo, hana meno hata moya. Hata talia hiye sasa. Mbuzi, kondoo, ng'ombe, ngamia hana meno hata moja. Mbuzi kibogoyo au kondoo kibogoyo au ng'ombe kibogoyo hafai, hafai kwenye udhiya. Lakini Ibn Qasim asema la yadhuru faqidatu asnanin khilqatan, ikiwa maumbile amezaliwa hana meno haidhuru, kwa sababu wakaanna alfarqa anna faqduha ba'da alwujudi muathirun, kwamba mtu aliokuwa na meno akiyakosa shida, lakini aliozaliwa hana meno hana shida, ajua namna ya kutafuna. Lakini ule alokosa meno siku ile akikosa haisi atafune vipi? Hakuzoea. Yaani wewe siku mtu akakutwanga ngumi akakutoa meno yote, utapata tabu wiki mpaka utakapoingia kwenye timing ya kuweza kula. Lakini ule alozaliwa kibogoyo, twende nalo ngoma, akianza tu yeye anajua namna gani atatafuna. Wala yajuzu tadhiyatu bihamilin ala almu'tamad, haifai kumchinja mnyama akiwa na mimba.
Ni haramu kuchinja mnyama akiwa na mimba ukijua huyo ana mimba. Kwanza, lianna alhamla yankusu lahmuha, mtu akiwa na mimba, ule mnyama akiwa na mimba, ile mimba yala katika nyama yake. Wa ziyadatu lahmi biljanini la yujbiru aiban, ama kuzidi ile nyama kwa ajili ya ule mtoto haiondoshi ile, haizibi ile pengo ya aibu. Ka arjain samina, kama umchinje mnyama amewanda lakini kiguru. Watujziu qaribatu ahdin bilwilada kama fi tuhfa, ama yule amezaa juzi juzi wafaa kumchinja, amezaa ameshazaa afaa. Lakini sasa ikiwa umeshampangia yule mtoto atanyonyeshwa vipi? Wa an yanwi tadhhiyatu biha inda dhabhi, haya kama tulivyoelezea, ila muayyana ule nasema wa yajuzu an yuwakila musliman mumayizan fi niyya wa dhabhi, yafaa kumwakilisha Muislamu alikuwa mumayiz katika nia na katika kuchinja, au kafiran fi dhabhi faqat, au kafiri katika kuchinja. Lakini huyu kafiri ni yani ikiwa ni ahli alkitabi. Wala yudhi ahadun an ghairihi bila idhnihi fi alhayy wa bila isaihi fi almayit fa in fa'ala walau jahlan lam yaqa anhu, akifanya na mwenyewe hakuhusia na mwenyewe hakukupa idhini, ukasema mimi nitaka kumchinjia bosi wangu, amekuidhinisha? Mimi nitaka kumchinjia rafiki yangu Yusuf uko London, amekuidhinisha? Uko hai yeye? Haitosi.
Nimeshatoa idhini kuanzia sasa inshallah. Inshallah.
Amemwelezea Muhammad Umar Khan. Wa mara anna lilasli tadhhiya an mawalihi wa alayhi fala yuqad fala وفي التحفة ومر أن لأصل التضحية عن موليه وعليه فلا يقدر انتقال الملك للمولى أي كالعقيقة عنه إذ لو نوى انتقلت إليه لم تنع التصدق بها كسائر أمواله. ثم قال وللولي إطعام المولي منها. نعم. ولا يضحي عن أحد ولو جهل لم يقع ولا عن مباشر. وفي التحفة أن للأصل التضحية عن موليه وعليه فلا يقدر
Amuwalihi, I think. Amuwalihi nafikiri.
عن موليه
Sawa, sio?
وعليه فلا يقدر انتقال الملك للمولي أي كالعقيقة عنه إذ لو انتقلت إليه لم تنع التصدق بها كسائر أمواله.
Allahu a'lam.
ثم قال وللولي طعام المولي منها وإنما جاز وفاء دين الغير حيا أو ميتا بغير إذنه لا التضحية عنه لأنها عبادة. Hii ndio kaida. Asli maanake kulipa deni ni wajibu. Kulipa deni ni wajibu. Wajibu haitakiwi nini, haitaji mpaka mimi nikuwakilishe. La, waweza kunifanyia wajibu yoyote, waweza kunifanyia. Lakini sasa tadhhiya ni lazima, ni jambo ambalo kwamba halilazimu ila kwa kujilazimisha. Lakini deni ikisha kutukua ishalazimu. Kwa hiyo waweza bila hata idhini waweza kwenda kunilipia. Mimi nimemlipia Yusuf deni lake lote bila mwenyewe kutoa idhini na limelipika. Akinena mimi sitaki, basi yeye amenena sitaki, lakini deni kulipika limelipika. Lakini masala hii ni katika tadhhiya yasema haiwezi kutoka ile yani tadhhiya tadhhiya an muwalihi. Mimi mathalan siwezi la ilaha illallah, siwezi kumtindia mtu hata Yani tunene mimi nimetawaliwa na fulani, mimi kumtindia yule alonitawala mimi siwezi mpaka kwa idhini yake. Hata kiwa mimi siwezi kufanya jambo lolote asli nilifanyalo lolote lenda kwake, kwa sababu ninapomtawala mtumwa mimi, akifanya kheri yoyote ule mtumwa yaja kwangu mimi, ila udhiya na akika hawezi kunifanyia mimi mpaka mimi nimuidhinishe katika lile jambo. Hata ikiwa yeye kawaida alifanyalo hurudi kwangu. Yani yeye mathalan ametoa sadaka ndiani, amempa mwana mtu akamsaidia akampa, kisha akaja akanambia, mimi nikajawizisha, kabla hata hajanambia ye hapati thawabu, kwa sababu al-abdu wa ma malaka li sayyidihi. Lakini sasa al-abdu wa ma malaka li sayyidihi, yeye amechinja, itatuka kwangu mimi? La, mpaka kwa idhini yangu. Ndo akaweka tofauti hapa na kinyume na masala ya deni. Wayufarriqu bainaha wa baina sadaqati biannaha tushbihu alfidaa ani nafsi fatawaqafat ala alidhni. Fidaa ala nafsi lazima idhni, bikhilafi as-sadaqa wa min thumma lam yaf'alaha anhu warithun wala ghayruhu wa in wajabat, huwa hatuwezi kumfanyia. Bikhilafi nahwi hajjin wa zakatin wa kafara fala fidaa fiha fa ashbahat ad-duyun. Hakuna fidia hapa, si fidaa hii. Deni, hija, zaka ni lazima tumtolee, lazima tumtekelezee, hapa imefaa, lakini fidaa haifai. Haya masala ya wa waqtu tadhhiya yadkhulu ba'da tulu'i shamsi yawm an-nahr, ay ba'da mudhi rak'atayn wa khutbatayn khafifatayn, bi an yamdhiya min tulu'i aqalli ma yuzi min dhalika wa in lam yakhruj waqtu al-karaha wa lam yadhbah al-imama. Si lazima kwamba mpaka imamu kiongozi achinje ndio na sisi tuchinje baadaye. Wakati ukisha kuingia. Falau dhabaha qabla dhalika lam yuzi wa kana shata lahmin li khabari sahih awwalu ma nabda'u bihi fi yawmina hadha nusalli. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku leo tuanza kuswali, kisha thumma narji fananhar. Man fa'ala dhalika faqad asaba sunnatana, atakaye kufanya hivyo yani akaswali au akasubiri kuswaliwe, kukimaliza amepata sunna. Wa man dhabaha qabla dhalika fa innama huwa lahmu qaddamahu li ahlihi laysa minan nuski fi shay'in, ni nyama tu amejitindia ya kuliwa ya kurusha roho, haizingatiwi katika ibada ya udhiya chochote. Ndio hiyo nikasema ni lazima wale waliowakilishwa wangojee time ya wale waliowakilisha. Na haya yote tumeyaelezea kule nyuma. Labda masala ni uzuri wajibu an yutihi nian, ni uzuri utoe sadaka ile nyama kabla hujaipika, usiipike. Umefahamu? Si kama nyama ya akika, uzuri ni uitoe uipika. Nafikiri hapa tukome. Wala yajuzu bai'u shay'in minha, tumeelezea haifai kuuza chochote, wala haifai kumpa ndio ujira wake. Naam, nafikiri hizi zote, ila tukiwa kuna suala. Naam, kama kuna suala tuomba tuulizwe. Kuna suala hapo? TikTok hawana suala. Yusuf, iko suala?
Sijaona swala mpaka sasa.
Salamu alaikum warahmatullah.
Naam,
Naam.
Katika maelezo ya rangi pale, rangi ya pinki ina maana gani?
rangi ya pinki. Huyu ni Akbar huyu. Muulize Bakir atakuelezea. Rangi ya pinki ilikuwa hakuna, hii rangi ya pinki imeitwa wanawake. Walizua ni wanawake, rangi ya pinki asli ilikuwa hakuna. Na nafikiri sijui Kiarabu mpaka leo ya pinki yaitwaje rangi ya pinki. Manake ni rangi ambayo kwamba kuna rangi nyingi zimezuka sasa hivi.
Wardi, wardi.
Ah? Yaitwaje Kiarabu rangi ya pinki?
Launun wardi.
Launun wardi, rangi ya mawaridi. Yaani ni launun hadithi pia, ni rangi mpya, zamani ilikuwa hakuna. Na yenyewe imeketi kipinki pinki. Hilo neno la pinki mtu akikuita wewe ni kipinki haikubaliki. Rangi ya pinki utakuta watu wengine wana majuba rangi ya pinki.
Rangi ya pinki haina maana yoyote, ina maana kiwa ni wardi, ina maana ya wardi, na Mungu hailipi kitu ila lina ladha yake. Angalia we waridi, ladha yake ni kuliangalia, ladha yake ni ulinuke. Na Mwenyezi Mungu amejalia kila kitu cha kuvutia huwa naim, cha ororo. Angalia nazi, Mungu hakuijalia haivutii. Uyamuona mtu kuvutiwa na nazi imekuwa strong mtu akikupiga na, lakini waridi uliangalia yaridi. Kila kitu cha kuvutia Mungu amekijalia chororo chororo kama mwanamke, na kila ambacho hakivutii vutii kimewekwa kigumu gumu. Kwa hiyo sisi wanaume hatuvutii kusema kweli. Mwanamume mpaka ishaliki shaliki ndo avutie, lakini mwanamke kule kuwa yeye ni mwanamke Mungu amemjalia avutie. Sasa wewe mwanamke ukikazanisha kazanisha hutovutia watu, lakini usikazanishe kwa watu, usilainishe kwa watu, uoneshe ulaini wako ukiwa nyumbani, ukiwa nje kuwa mwanajeshi. Sasa rangi ya pinki ni rangi wardi, na wardi ni kitu wirdi, ni kitu cha waridi. Wala waridi ni ua Mungu ameliweka ni la waridi na ni lataka warid, lataka nau waman lam yakun lahu wirdun falaysa lahu waridun. Ni kitu chepesi sana, ni kitu laini. Na Mungu amejalia mwanamke, amemjalia kana ni kama zile nyasi, kalushb, ni kama nyasi. Zile nyasi Mungu amezijalia, hujaona nyasi hata kimbunga kikawa cha nguvu vipi, hutekuwa mti, lakini nyasi ziko pale pale. Lakini nazo hata upepo wa manda, ule mpepo laini, ukaziona zimeinama. Kuonesha vipi mwanamke ni kiumbe cha ajabu sana. Jambo dogo lamlainisha, lakini wewe ukajifanya ati strong kama kimbunga, humbabaishi. Humbabaishi. Mwanamke kuweza kumlainisha kwa kitu kidogo, upepo mdogo tu wa manda, ukaziona zile za pepea vizuri, lakini kimbunga kikia siku zote utakuwa ile miti mikubwa, mibuyu, miembe, minazi, zile nyasi ziko pale pale. Ndio mwanamke. Subhanallah, subhanallah. Naam, ehe, kuna swala?
Hikma. Sheikh Muhammad Umar Khan, umetoa wapi pinki ni wirdi?
Ndio, launu wirdi, hata mimi nimeiona, nimekumbuka, nimeisahau.
Mara
Ha?
wanasema ni qaranful, qaranful sijui.
Koromful, rangi ya koromful ni rangi ya, ni kama chokoleti lakini iko light kidogo.
Sawa. Sana sana. Shukran, shukran. Said, pale katika udhiya wajib na sunna, tumesema kwamba inakuwa wajib kwa
Naam. Naam. Kwa mambo mawili, taayini na nadhr,
basi ni hizo hali mbili tu, sio?
hizo hali mbili, illa in ayanat au nadharat, illa in ayan au nadhar. Sasa nataka mweke tena na kipindi cha kuelezea masail fi salat al-Eid au hukumu Eid, mambo yanayotakiwa Eid, namna ya kuswali swala ya Eid, kaifa yudraku, kaifa yukabbaru takbirat al-Eid, mambo yanayotakikana layali lailatal Eid, mambo ambayo hayafai masiku ya Eid, nini maksudio ya Eid, lengo la Eid ni lipi, kitu gani tutaka tukifanye kwa watoto wetu, wazazi wetu, majirani zetu siku ya Eid. Insha Allah mtaangalia nyinyi siku gani, mtuambie insha Allah taala. Mmefurahi mimi leo, Mungu awatilie taufiki, na kila mkikiona munasabu si tuko tayari tushirikiane, na hii ndo natija. Wadhakiruhum bi ayamillah, Mwenyezi Mungu atuambia wadhakiruhum bi ayamillah, watu wakumbushane. Ayamillah ni kila siku ambayo kwamba itaweza kukuweka wewe karibu na Mwenyezi Mungu au kukukumbusha Mwenyezi Mungu au kukumbusha ukubwa wake na utisho wake na rahma zake. Naam. Na kila tukio lilotuka lazima lina wakati wa kutuka na haliwezi kutuka ila katika yawm min ayamillah.
Tayib. Napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru wale organize jambo hili, ala muqaddimatihim ndugu yetu Said Muhammad Umar Khan, Na pamoja na jopo lake la Ittihad Tulab Dar Mustafa, mmoja wa wanafunzi wa Dar Mustafa walio katika Afrika Mashariki. Na tumshukuru ustadhi wetu Said Izzuddin kujitolea kwa wakati wake.
Mwendani
Naam,
wenu
na mwenzetu, lakini pia tutafanya takhsisi, yani akhasu sababu khair.
bado haiyawa.
Sisi tutakuhusisha kwa kujitolea kwa wakati wako na kuandaa mada kama hii muhimu sana katika jamii yetu, na sote tumefaidika. Mimi nimefaidika na masaili mapya mara kwanza kuyasikia, na hii ndio faida ya kukaa chini ya wanazuoni na mashehe, kutoka patupu, alhamdulillah. Na vile vile Sheikh Muhammad Umar Khan, naona tufanye tena wiki ijayo Jumamosi, sio hiyo mada iliyopendekezwa na Said Izzuddin?
Naam, itapendeza.
Naam, tunaomba mmoja wetu inshallah.
Yusuf,
Naam,
Jumamosi itakuwa wengine wana Jumamosi itakuwa ni sawa, itakuwa wengine kwao.
sisi kwetu itakuwa ni Arafa.
Naam,
Lakini kwa hiyo mimi niko sawa, maanake Arafa yetu ya huku tumomba Allah. Na kitu kimoja hiyo ni tutazungumza zaidi, lakini nataka kuongeza kitu kimoja tu ambacho nimechukua kwa mzee wangu wakati tukitokezea ikhtilafu katika siku za Arafa na siku za saumu hizi Idi, kwa wengine Idi lao ni siku ya pili tarehe 10, yani ni Arafa, baada ya Arafa ya tua Maka.
kwa nini tusifanye Jumamosi?
Basi mzee wetu alikuwa akifanya udhuhia tarehe, yani Idi ya pili, khuruja min alkhilaf, ili ile udhuhia imekuwa makbul lada jamii, kwa wanazuoni wote, kwa sababu kwa wale watakaotinda siku ya Arafa kwa kufuata Arafa ya Maka itakuwa yuko katika ikhtilafu, ijapokuwa wao wametegemea Arafa na kauli yao kwa wale manake ittihadi matali'i huwa yajuzu, lakini khuruja min alkhilafi ni aula zaidi watu kutinda tarehe pili ambayo itakuwa ni tarehe 11 ya Dhulhijja, ili uipate ile siku ambayo kwamba ni 100% makbulu lada aljamii. Ni comment hiyo nimependa kushiriki na kuongezea ili sunna zetu tuzitie sehemu ambazo kwamba tutapata itifaki na ijmaa ya wanazuoni. Basi ni hayo. Said Izzuddin, kama huko tulie dua ama kama kuna mtu mwenye komenti atupatie inshallah.
inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikie sote inshallah. Elmuhimu hii mimi napenda kutoa maelezo kwamba jamanini, Idi hizi siku za ayamul ashri si siku za kuteta, wala si siku za kugombana, wala si siku za kushambuliana. Maelezo hakuna tatizo, akatazwao kutoa maelezo, lakini usimuone alotoa maelezo ana vita na wewe, wala una ugomvi na wewe, wala ana chuki na wewe, la, kwa sababu kila mmoja ategemea kufanya amal vile itakiwavyo, na hakuna kitu muhimu katika ibada kama kutaka kutoka shakani. Na ndio kaona kwamba wazee wetu walikuwa sana wakijaribu, hawataki kutumia ndia yoyote ya kuweza kujua Arafa kumekuwa lini, kwa sababu maswahaba walikuwa Madina, hawakuwahi hata siku moja kutuma kwenda kuuliza. Mtume hakuwahi kutuma, wala maswahaba hawakuwahi kutuma mwendani wao yoyote, hela ndaka yule Maka uko lini? Wao walikiangalia wao lini wakifunga Arafa basi. Na sisi muhimu lini tuangalie mwezi wetu, tuangalie lini. Lakini hakuna makosa kwa wale ambao kwamba wao waona hii ibada yafungamana sana na masala ya Maka. Wewe umeona sisi leo tume masala ya udhiya yanapoelezwa, unajua uzuri ni kusoma fikihi. Ukisoma fikihi utajua kwenye milango ya saumu huelezwa kufunga, kwenye milango ya hija huelezwa kusimama. Kwa nini? Wewe una ibada yako na huyu angalia wewe, hatukuambia watu wakitoka Arafa wala watu wakitupa mawe ndo nyi mutinde, kwa sababu haiwahusu, ni mkiswali Idi. Na cha ajabu utaona udhiya tumeambiwa nini baada ya kuswali Idi, kwa sababu aendao Maka, aendao hija haswali Idi. Kisha weta kuna na lakini mahujaji kule, yakhi mahujaji hawaswali Idi. Wewe ukingoja mahujaji wengine utupa mawe saa 6. Sasa wewe utafanya saa ngapi wewe? Wengine utoka, watu hutoka, haswa siku hizi watu wamekuwa hutoka Muzdalifa baada alfajiri.
Haya, utoke Muzdalifa baada alfajiri utasikilia Mina saa ngapi? 3 ni 4. Ukisikilia Mina wende ukaeke mabegi Mina, ndo mwende zenu mkatupe, ndo mwenzenu kama kutinda ndo katinda. Mpaka lini we? Ndo kawa haikuelezwa mkitoka, imeelezwa mkisha kuswali Idi, na ye kuyulikana kwamba endao hija aliyoko Arafa akirudi Muzdalifa hana swala ya Idi. Ili uyue wewe he Idi haifungamani na walioko hija. Wewe Idi ni kivyako vyako, Arafa kufunga ni kivyako vyako, yule yeye Arafa ya kusimama ni kivyake vyake, na yeye ana kutupa mawe hana kutuswali Idi. Mwenyezi Mungu atawatakabalia wao waliokwenda, na sisi Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari.
Amin. Swali moja ustadh.
Naam,
Wengine wametolea kwa hikma ya udhiya ni kwa sababu wewe washirikiana na watu wa haji katika kuchinja.
hata wao ni sunna kuchinja,
Sasa kwa sababu moja katika sunna ni hikma ati wanasema ni kwa sababu tushirikiane na watu walioko haji kule katika ibada moja.
yawezekana, lakini sisi twachinja kwamba Mtume alichinja. Akane, tumesoma mimi hadithi hapa, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema Mwenyezi Mungu amenilazimisha mimi nichinje na kwenu ni sunna. Basi khalas, hakuna kutaka hikma tena baada ya Mtume ameshasema.
Sunna. Tayeb, sawa. Naam, naam, naam. Tayeb.
Hadithi iko kwenye Tirmidhi.
Shukran, shukran ustadh.
Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin.
Tushirikiana.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillah.